Sana.
Sijui unaelewa? Yaani madini yapo mwanangu.
Yapo. Mhm.
Yaani mwanangu nikitaka iPhone hii hapa.
Ah.
Sasa mimi nikutanie iliyoje?
Kweli?
Huwa sijui nimetaka nini hii hapa. Sasa hivi na kiwanja.
Ah. Babu.
Na kiwanja kile kimetulia hapa nataka nijenge. Umeona? Japokuwa muone sielewi nimenunuliwa iPhone macho matatu nishalisukuma sasa hivi kanunulia hili hapa Samsung.
Ah.
Usilione usije ukalitamani sasa hivi.
Ah.
Ila sasa kinachokuja mwanangu, kuna mambo hapa yameingiliana naona kabisa ili penzi nalikosa mwanangu.
Tamani kweli? Ehe. Unalikosa. Mambo gani sasa tena?
Kizito kashaingilia penzi.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Elewa, yani kuna mshua tayari kashavamia ili penzi mwanangu. Alafu mshua ana mawe anamzingatia mchumba kila kitu sana. Kunachoelekea naona kabisa yule mchumba anaenda kunisahau mwanangu.
Ehe. Ah.
Hapo mpaka nimekuja kwako ujue mimi naelewa kabisa ama mwisho wa matatizo. Yaani nimetoka huko kabisa najua hapa ndo suluhisho. Sasa ukiniangusha wewe ama oya siwezi fanikiwa popote.
Popote. Shida nini sasa?
Nitaka useme hivyo tu ama. Yaani nitaka uongee pointi hiyo hiyo. Ninachotaka mimi nikikohoa tu mtoto kajaa huyo hapa.
Mhm. Ehe. Ah.
Oya nikisema hiki mtoto kapija.
Aha.
Oya mama mtu anataka iPhone hili hapa japokuwa kashanipa nshauza kaniletea Samsung ila anataka lingine kaleta.
Ehe. Eh.
Sijui umenielewa ama?
Mimi nakukubali.
Huyo kauli anazotoa baba zake asimsikilize, achane naye. Yaani mimi nikitoa kauli tu yeye ndo anisikilize kama babake.
Ah.
Hata nikimpiga makofi ama atulie aendelee kunisikiliza baba sawa.
Ehe.
Ndio ninachotaka mimi.
Baba. Unaua baba.
Wewe mama mtu anataka KST, sitaki gari kubwa kwanza, sitaki mapepe.
Ehe.
KST akanizugie zugie. Mama mtu hiki hapa kale mtoto mawe anayo.
Ehe. Sasa sikiza nikupange. Kuna babu mmoja mwanangu katoka kusini huko, yani babu ni mtamu kinyama. Unajua mtamu?
Yaani sijakuelewa ujue ama hapo yani unapoongea issue za babu hapo yani bado sijakuelewa ujue.
Chana naye. Unachokitaka babu hiki, unachokitaka hiki.
Kwa hiyo hakika mwanangu jambo langu linaenda kufanikiwa.
Huyo mzee anaitwa nani?
Anaitwa nani wewe?
Jina lake limenitoka babu. Mimi ningekutajia. Yaani huyo mzee hatari atoka kusini mwanangu. Yaani ni hatari.
Hii mimi nataka hivi yani nimburuze mtoto nimchanganye yani sijui nataka kwenda chooni mama huyo hapa. Nataka maji yani kama limonti si unaelewa?
Huyo mganga ni noma. Yaani ana vyake, yaani yuko vizuri.
Hapo hatari. Kwa ama nikikohoa tu mzee kweli anaweza akafanikisha ujue ama.
Mwanangu wewe kama uko vizuri kajipange twenzetu.
Oya hata sasa hivi mwanangu.
Hapa tu no story story nyingi ah.
Oya hata sasa hivi ama ninavyokuambia mwanangu ule mtoto nitampoteza mwanangu.
Kweli?
Yaani ile nikipiga mtoto kafika.
Sikiliza, weka mchomoe twenzetu kafanye mambo.
Twenzetu sasa hivi.
Twenzetu.
Ah, oya umetisha hapa. Ah, samahani mzee wangu.
Ndiyo bwana ndogo.
Kwanza shikamoo mzee wangu.
Maraba baba.
Ah, mzee, nafikiri wewe ni mwenyeji maeneo haya.
Ndiyo. Sio unafikiri mwenyeji hapa, mimi nyumbani na nyumba hii yangu nilikuwa natoka sasa viwanja
Ah, hapa nyumbani kwako.
kwangu. Ndiyo.
Sasa kama hapa nyumbani kwako nafikiri utakuwa mwenyeji ndiye.
Sio mwenyeji, nimekuambia kwangu. Kwani wewe uelewi Kiswahili? Hapa nyumbani, sio mwenyeji mtaani hapa. Yani hapa umeshafika. Sema shida yako, kama unauliza sehemu nikuelekeze au unasemaje? Sema.
Sawa mzee wangu. Sasa mzee, mimi niko na kuna mtu namtafuta. Ah, sio mtu. Namtafuta mganga maeneo haya.
Unamtafuta mganga, umeambiwa yuko maeneo haya.
Ah. Yaani kuna rafiki yangu huko nimeshakutana naye. Yaani amenielekeza mpaka hapa kaniambia nikifika tu hapa tayari nimeshafika kwa huo mganga.
Kifupi umefika.
Nimefika.
Somo ndio mimi.
Yaani mganga mwenyewe ndo wewe.
Mimi somo, ukisikia ninatoa huduma ndogo ndogo na kubwa kubwa, sio wewe tu, wengi hapa wamefanikiwa.
Eh?
Allah, wewe ehe.
Basi vizuri. Kwa mzee wangu wewe ndo mganga mwenyewe.
Mimi somo, mimi ndio mtaalamu, hakuna asiyenijua wewe.
Mm.
Kuna mtu mmoja huko anasifikana sana, mwita Malanya, ofisi yake hapa, mtaalamu wake ananijua.
Wewe ndo umemtengeneza. Ah, ama kiboko kweli hajakosea.
Mimi sichezi makida bwana ndogo.
Mm.
Mimi unavyoniona hapa, nikisema nikugeuze nyoka mweli joka, anakupa introduction.
Ah, sasa huko usifike mzee wangu. Kwenye mambo ya nyoka huko. Mm. Sasa mimi nina shida mzee wangu.
Wewe sema uliojia. Ndiyo.
Sema nafikiri sasa tuende Kilingeni sijui ni wapi hapa.
Wewe kwanza niambie matatizo yako. Kilinge ne kujua Kilinge mimi, sio wewe.
Sawa, hamna shida.
Ama sasa mtaalamu umekuwa wewe.
Ah, hamna samani.
Aya, ongea shida.
Mzee mkali wewe.
Haina neno.
Sasa mzee, mimi bwana nina shida.
Ndiyo.
Umeona?
Ndiyo.
Yaani kuna vipengele. Kuna mambo yananisumbua sana kichwani.
Kama yapi?
Mzee mimi nina mchumba.
Ndiyo.
Sijui umeelewa?
Ndiyo.
Sasa uwe mchumba wangu, mimi nataka nimteke akili, yani nimtengeneze.
Ndiyo. Umalize.
Nimalize kabisa.
Awe tikitiki.
Yaani tiki tiki kama unavyoongea.
Lete utamu eh.
Umeona mzee?
Ndiyo.
Yaani ninachotaka kumfanya yule mzee, yule mwanamke wangu.
Ndiyo.
Yaani nataka nimtengeneze. Kwanza wa kwanza kabisa asimsikilize baba yake.
Kazi ndogo hiyo. Ehe.
Unasikia mzee wangu?
Lete utamu.
Amuone bonge la mshenzi babake.
Ndiyo, yani namtia nukusi.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Ehe.
Kila nikiongea naye msichana anaonekana sana amuogopa baba.
Baba yake.
Sasa huyo baba yake huyo, mimi ndo nataka uanze naye mzee wangu.
Ah, wewe twende.
Umeona?
Eh.
Yaani asimsikilize, yani atakachoongea babake aone kama babake anaongea upumbavu.
Basi nimesema hivi umesha.